Ya, ubarikiwe sana na Yesu Kristo. Ni kukaribisha tena siku ya leo katika kipindi chetu cha Jicho la Kilindi, ambapo leo tuko na Waefeso sura ya 2 mstari wa 8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Yes, for by grace are you saved through faith, that is not of yourselves, it is the gift of God. Sasa huu mstari bwana, ni mstari ambao ni changamoto sana kwenye dini. Yes, mtu wa dini yeyote yule, huu mstari lazima umsumbue, either kuuelewa au kutekeleza au vyote viwili. Na in case unataka kujua kwamba mimi ni mtu wa dini, ni mtu ambaye nategemea sana mambo ya dini, au ni mtu ninayeamini katika wokovu, basi unajipima katika mstari huu, namna gani unauelewa, namna gani unaukubali na namna gani unauishi. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo haikutokana na nafsi zenu. Hapa haikutokana na nafsi zenu. Hapa ni changamoto kubwa sana. Ni kipawa cha Mungu. Yaani kuokolewa kipawa cha Mungu, neema kipawa cha Mungu, imani kipawa cha Mungu. Hakuna cha kwenu hapo. Hakuna chochote ambacho kinatokana na nafsi zenu ambacho mstari wa 9 anaendelea, ili kwamba mtu yoyote asiwe na sababu ya kufanyaje, ya kujisifu. Sasa fahari ya dini ni kujisifu kwamba kwanza mimi nashika siku za Mungu kuliko wewe, mimi nafunga kuliko wewe, mimi nafanyaje. Yani fahari ya dini huwa ni kujisifu. Lakini mstari huu unavunja fahari yote ya dini. Sasa kama mtu anataka kujisifu, sasa hapa amekosa cha kujisifia. Na ndio maana watu wa dini hawapokei wokovu, na watu wa wokovu sio watu wa kujisifia dini. Wewe unaangukia wapi katika haya makundi yote mawili? Karibu twende tuchunguze vizuri sana mstari huu wa 8 wa Efeso sura ya 2. Mstari mkubwa sana huu unapoongelea imani ya Ukristo, unapoongelea wokovu, basi hautauluka huu mstari wa 8 wa sura ya 2 ya kitabu cha Efeso. Let's go. Sasa kama ilivyo ada, tutaanza na neno moja baada ya nyingine. Ili neno kwa maana, kwa maana for, kwa maana mmeokolewa. Sasa hili alitaka kutueleza kwamba hayo niliyokuwa nikiyaongea hapo juu, jibu lake ndio hili ambayo alikuwa akiongelea hapo juu ni yapi? Tunaweza tukaanzia hapa mstari wa 2 wa Efeso sura ya 2. Oh my God. Ngoja nifungue hapa. Okay. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea kwa kumfuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kufuata mfalme uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi hata sasa katika wanaokuasi, ambao zamani sisi sote tuliziendea. Okay, mstari wa 4, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema. Yes, hapa tunaanzia sasa. Kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yani imeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Sasa haya hapa, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Haya mambo yaliyotajwa hapo ndio ambayo anaanzia kwa maana mmeokolewa. Kwa hiyo kwa maana mmeokolewa ilikuwa inajibia hoja za kuanzia mstari wa 4 hapa mpaka wa 7, ambapo kitu kikubwa hapo kilikuwa kinaongelea ni kule kufufuka pamoja na Kristo, kuhuishwa pamoja na Kristo na kuketishwa pamoja na Kristo mkono wa kuume wa Mungu Baba. Sasa hayo mambo yametokea kwa maana tumeokolewa. Yaani yote haya jumla yake ni kuokolewa, lakini huku kuokolewa hakukutokana na nafsi zetu, tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo hili neno kwa maana lilikuwa linataka urudie kidogo, au usisahau hayo tulikuwa tunaongea hapo juu kwamba hayajatokana na wewe. Yaani hayo mambo hayo yapi hayo ya kufufuka pamoja na Kristo, kuhuishwa pamoja na Kristo na kuketishwa pamoja na Kristo mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hayo mambo hayajatokana na nafsi yako, ni kipawa cha Mungu. Haleluya. Okay, twende mbele kidogo, twende mbele, twende mbele. Anaongeza anasema, mmeokolewa. Yes, mmeokolewa. Tumeokolewa. Hasa kama unavyoona neno tumeokolewa, kama vile nimekaa, nimesimama, tumeokolewa. Ni kitendo ambacho kimeshatimia, lakini athari zake au matokeo yake yanaendelea. Kwa hiyo tumeokolewa ni kwamba tumeshaokoka tayari, ila tunaendelea na kunufaika na wokovu. Tumeshaokoka tayari, tunaendelea kuishi kama waliookoka. Ndio maana hilo neno Kwa maana mmeokolewa. Kwa neema mmeokolewa. Kwa hiyo kuokolewa ni kitendo ambacho kimeshatimia. Amina. Yes. Wagiriki wana neno sesos menoi. Lakini point ya muhimu ni wakati wa ile tense wa kile kitendo kilichotokea hapa ni wakati gani? Ni wakati uliopo mtimilifu. Tumeokolewa. Sawa? Tumeokolewa sisi, mmeokolewa. Sasa wengine wale wanaosema hakuna kuokoka duniani, ndio maana nakwambia huu mstari ni challenge sana kwenye dini. Biblia inasema tushaokolewa. Na wengine wanasema hauwezi kuokolewa. Sasa sijui tumsikilize nani, tumwache nani? Ingawa nakwambia huyo ni Paulo tu. Sasa sijui kati ya Paulo na wewe tumsikilize nani. Una vigezo wewe vya kushindana na Paulo? Wewe vipi? Kwa neema tumeokolewa, kwa neema. Kwa neema, kwa neema. Neema hapa ni neno haris, harit, harit. Harit ni neema, kitu ambacho umepewa tu, yani kitu ambacho hukustahili. Unapoongelea neema unaongelea kustahilishwa. Kustahilishwa kunaweza kuwa kwa maana mbili. Kwa maana ya usipate mabaya uliokuwa unatakiwa kuyapata kwa mujibu wa stahiki yako, lakini pia upate mema ambayo ulikuwa haustahili kuyapata kwa mujibu wa stahiki yako. Sasa neema ya Mungu imekava maeneo yote mawili. Tumeokolewa kwa neema, tumeokolewa kwa neema, kwa maana kwamba kwa kustahilishwa tu. Amna mtu ambaye kwa juhudi zake yeye kuna kitu alichokifanya akampendezesha Mungu, basi Mungu akaona ngoja amuokoe. No, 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 no. Kwa neema. Haleluya. Yes, nakumbushana jamani, tumeokolewa kwa neema. Sasa hili neno neema katika Agano la Kale limetokea kwa uchache ukilinganisha na vile katika Agano Jipya, kwa sababu katika Agano la Kale lilikuwa likioneshwa, demonstrated, linaoneshwa tu kwa vitendo, lakini pia likiahidiwa. Kumbuke Agano la Kale hasa lilikuwa ni kuahidi kuja kwa Kristo. Ndio maana Yesu akasema mnasoma soma mkichunguza chunguza maandiko, mmesahau kwamba hayo yote yananena habari zangu. Kwa Agano la Kale Torati na manabii na historia vyote vilikuwa ni kwa ajili ya kupoint kwamba anakuja mwenyewe, anakuja Masihi. Kwa hiyo inapofika kwenye neema ni vile vile, kwa sababu ukiangalia katika Agano la Kale, ukiingiza neno neema katika Biblia King James linakuja mara 39. Limejitokeza mara 39, wakati katika Agano Jipya neno neema limetokea mara 126. Sawa? Sasa kwa nini inakuwa hivi? Kwa sababu huku neema iliahidiwa na ikaoneshwa kwa vitendo. Katika Yesu Kristo neema imetekelezwa. Katika Agano Jipya neema imetekelezwa kwa njia gani? Neema imetekelezwa kwa njia ya Kristo Yesu. Haleluya. Yes, neema imetekelezwa, sio imeahidiwa, imetekelezwa. Na kule ilikuwa ikijionyesha kwa lugha ya picha, kwa lugha ya matendo. Kwa mfano Nuhu, Biblia inasema wazi katika Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Ilikuwa katika harakati za Mungu kuangamiza ulimwengu, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Sasa Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Kivipi? Kwa sababu tunafahamu kwamba neema ni kustahilishwa, kwa maana kwamba Nuhu alikuwa hastahili kuokoka. Sawa? Lakini usipokuwa makini utahisi kwamba Nuhu alistahili kuokoka kwa sababu Nuhu si alitengeneza safina? Hapo umesahau kitu kimoja. Umesahau kwamba yale maelekezo ya Nuhu kutengeneza safina yalikuja baada ya Nuhu kupata neema. Sawa? Nuhu alipopata neema ndipo akapewa kazi ya kufanya. Kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha. Kwa hiyo imefunuliwa kwanza, alafu inakuja kufundisha baada ya kuwa imeshafunuliwa. Kwa utakapoanza kuyatekeleza yale mafundisho, sio ujianze kujisifu kwa sababu unatekeleza yale mafundisho. Yale mafundisho sio yaliyokuokoa, ila yale mafundisho yameletwa na neema. Kwa hiyo ni mwitikio wa neema ambao umeuitikia ile neema ndio unao kusababisha wokovu, ambapo huko mbele unaitwa imani. Hebu tuendelee kwanza. Ibrahimu kwa mfano, hakuna chochote alichokifanya Ibrahimu cha kumfanya Mungu amchague. Uchaguzi wa Mungu kwa Ibrahimu ile ni neema, ni kustahilishwa.
Bwana akasema na Abraham, toka wewe katika nchi yako na uzao wako. Alistahilishwa, ile ni neema. Yes, lakini Mungu ameonyesha neema yake pia katika kusamehe makosa. Ya, tunafahamu jinsi Mungu ambavyo amekuwa akisamehe makosa wana wa Israeli wamekosa sana. Amewasamehe mpaka kuwafikisha nchi ya Kanaani, ilikuwa sio mchezo. Ni kazi za neema zote zile. Lakini uvumilivu kwenye uasi, Mungu ameonyesha pia uvumilivu kwenye uasi. Yes, ameonyesha uvumilivu mkubwa sana hasa katika tukio la wana wa Israeli kutoka Misri. Pale Mungu ameonyesha uvumilivu mkubwa sana ambayo ndiyo neema. Katika matendo, katika kuionyesha bila kuiongea, hata kwa vitendo tu. Lakini katika kufanya maagano, yes, Mungu akafanya na agano na Israeli, akafanya agano na nyumba ya Daudi. Yote ile ilikuwa ni nini? Ni matendo ya neema. Yes. Baraka zaidi ya vile unavyoweza kuhitaji. Kwa mfano mtu kama Sauli anachunga tu zake punda, hata angechunga bora angekuwa anachunga kondoo, anachunga zake punda, lakini Mungu anamchukua, Mungu anamfanya kuwa mfalme na Mungu anampaka mafuta. Anaharibu yeye mwenyewe. Lakini baada ya hapo tunamuona Daudi, Mungu anamtoa kutoka machungani, mapolini, alipokuwa anashinda na mapoli huko na makondoo nyuma ya kondoo, lakini Mungu anamchukua, anamweka mafuta, anampaka mafuta, anakuwa mfalme, mtu mkubwa sana wa kuheshimika. Sasa Mungu anapofanya kitendo kile ambacho ni kikubwa kuliko vile unavyostahili, ile inaitwa ni neema, lakini ilikuwa illustrated, ilikuwa inaonyeshwa tu kwa vitendo, haijaanza kutangazwa rasmi. Lakini neema na kweli zimekuja kupitia nani? Yesu Kristo. Yes. Sasa hiyo ndio jinsi ambavyo neema imeonekana. Lakini mstari wa 8 unaendelea kusema kwa njia ya imani. Sasa ile neema imekuja kwa njia gani? Kwa njia ya imani. Yes, hapa niweze kuweka vizuri neema na imani. Imani ni bomba, neema ni chemchem, wokovu ni maji. Kwa hiyo neema kama chemchem inatoa maji yanaitwa wokovu. Lakini kutoka kwenye chemchem mpaka kwangu mimi mnywaji inabidi kuwe na bomba. Lile bomba linaitwa imani. Sasa mimi nilikuwa sina uwezo wa kuleta chemchem ambayo ni neema, wala sina uwezo wa kuleta hayo maji ambayo ni wokovu, wala sina uwezo wa kulipata hilo bomba ambayo ni imani. Sawa? Mm-hmm. Kwa hiyo anasema kwa njia ya imani. Kwa hiyo ule wokovu unaotoka katika neema, unaotokana na neema ya Mungu, utanifikiaje mimi? Ikabidi Mungu alete kitu kingine kinachoitwa nini? Imani. Kwa hiyo imani ni bomba la kupitishia wokovu au manufaa ya neema ya Mungu yananifikia mimi kwa njia ya nini? Kwa njia ya imani. Haleluya. Yes, sasa hiyo inakuwa ni challenge kwa sababu manufaa ya neema ya Mungu hayatanifikia mimi kwa njia ya matendo mema kama ambavyo dini zinahisi. Watu wa dini hapa wanaanza kuchanganyikiwa. Hayatakufikia kwa sababu unatenda mema, kwa sababu unajitahidi sana, kwa sababu wewe ni mtu mkarimu sana. Yatakufikia kwa njia ya imani. Oh my God. Baraka zote ambazo Mungu ameziahidi hazitakufikia wewe kwa sababu umekuwa mwema sana. Kwa mfano, niweke swala la uponyaji kwa mfano. Hapa ni changamoto sana. Watu wanahisi kwamba utapokea muujiza wa uponyaji kutoka kwenye kansa, kutoka kwenye ukimwi, kutoka kwenye ugonjwa wote ule kwa sababu unatoa fungu la 10, kwa sababu unahudhuria sana kanisani, kwa sababu no. Yesu hajawahi kumwambia mtu yote kwamba pokea uzima kulingana na utoaji wako wa fungu la 10. No, Yesu alikuwa anasema kwa imani, imani yako imekuponya. Kwa nini? Ni sio imani ya yule mtu ndio imeleta ile afya, ila imani ya yule mtu imemsaidia kuchukua kutoka kwa Yesu, maana uweza ulikuwa ukimtoka. Lakini ule uweza unapomtoka inabidi uconnect au ujiunge kwenye lile bomba la imani ili uweze kupokea. Sawa? Kwa hiyo wakati matendo mema ni jambo la muhimu sana na ni ishara ya kwamba kweli tumemkubali Yesu Kristo, ni wazi kwamba matendo mema hayatakuokoa, hayatakusaidia kupata kitu chochote kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu, kwa sababu ametuambia kwa njia ya imani. Through, kwa njia ya imani. Sawa? Kwa matendo mema ni mwitikio wa neema ya Mungu, ni mwitikio wa imani yangu kwa Mungu, lakini sio kigezo changu kwa Mungu. Kigezo ni imani. Sijasema watu watende dhambi, ila nimesema kwamba msamaha wa dhambi pia unapatikana kwa njia ya imani.
Msamaha wa dhambi haupatikani kwa njia ya kuanza kutenda matendo kinyume na dhambi. Hapo tayari umeshafanana na watu wa dini fulani ambao wanaisema siku ya mwisho Mungu ataweka matendo yako mema huku, mabaya huku, afu atapimanisha. Hawajui kitu kimoja. Mungu ni Mungu wa standard. Biblia inasema kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Haijalishi umepungua 1%, umepungua asilimia 00.000001, as long as umepungukiwa na utukufu wa Mungu, hauwezi kukidhi vigezo. Kwa njia pekee, lakini wanahesabiwa haki bure kwa njia ya imani katika damu ya Yesu Kristo. Ndivyo maandiko yanavyosema 3 kuanzia 23 mpaka 25. Kwa njia ya imani katika damu yake wanahesabiwa haki. Kwa ile kuhesabiwa haki utakuja kwa njia ya imani, sio kwa sababu ya matendo. Kwa sababu kwa matendo hata ukipungua asilimia 0.000001 wewe ni mfeli. Maana ya dhambi ni nini? Maana ya dhambi ni missing the mark, ni kukosea shabaha. Haijalishi ulikuwa karibu kiasi gani, ili mradi tu hujailenga ile shabaha, wewe ni mwenye dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni kushusha standard ya Mungu, ukaipunguza kiwango chake tayari. Kwa hiyo pasipo neema, pasipo imani, haiwezekani kumpendeza Mungu. Simple. Let me go. Niende mbele kidogo. Anasema ambayo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Sasa hii haikutokana na nafsi zenu, wengine atasema imani haikutokana na nafsi zetu, ili hali ni kweli imani haitokana na nafsi zetu. Lakini usisahau na neema pia haitokani na nini? Na nafsi zetu. Unaona? Kwa hiyo si kwa matendo yetu kupokea neema wala imani, si kwa akili wala si kwa namna yote ambayo unaweza ukafanya ili kujistahilisha. Yaani mstari huu unakuvunja moyo wewe ambaye ulikuwa na lengo la kujitahidi ufanye nini ili umpendeze Mungu, ili upate kibali kwa Mungu, ili ujipendekeze pendekeze vipi kwa Mungu. No, hakuna kujipendekeza, umeshapendwa tayari kabla hujajipendekeza. Wewe vipi? Come on. Ni kipawa cha Mungu. Anasema si kwa matendo. No, ni kipawa cha Mungu. Yes. Ni kipawa cha Mungu. Sasa hili neno kipawa ni neno doron katika lugha ya asili, ambayo neno doron ni inakinzana na neno malipo. Yaani sio malipo. Ni zawadi. Yaani nikisema kesho nitakuletea zawadi, zawadi nitakayokuletea unatakiwa upokee kwa sababu sio malipo kwamba yani kwa kazi yote ile ndio unanipa hii. No. Kwa sababu ukisema Mungu atulipe, sasa kazi gani ambayo tumeweza kuifanya tukafikisha viwango vyake? Maana viwango vyake viko juu sana. Zaidi zaidi tutalipwa tu kwenda jehanamu, ndio malipo ambayo tutastahili. Lakini anapoamua kutupa uzima, anapoamua kutufufua pamoja na Kristo, eti ndio malipo. Anapoamua kutuketisha pamoja na Kristo mkono wa kuume wa Mungu Baba, eti ndio malipo. Hapo hamna kitu kingine isipokuwa neema kwa njia ya imani. Sisi tuko pamoja, ambao haikutokana na nafsi zetu, ni zawadi. Neno zawadi ndio neno pekee ambalo litaweza kukaa hapo, kwa sababu kwa matendo yangu mimi niliyokuwa nimeyatenda, eti nalipwa uzima wa milele. Zaidi ya kusema hii ni zawadi, hamna neno lingine. Malipo kama malipo, ilitakiwa niende jehanamu. Wanadamu wote, sisemi mimi tu kama mimi ukasema jamaa ana dhambi sana. Hata kwa matendo yako wewe, hakuna mtu angeweza kufikisha standard, kiwango cha ubora ambao Mungu anautaka, isipokuwa neema iingilie kati. Haleluya. Sasa tukianza kuangalia hapa kwamba ni kipawa cha Mungu, tunaanza kuona maandiko kadhaa ambayo yanataka kututhibitishia wazo hilo. Kwa mfano Warumi 12 mstari wa 3. Warumi 12 mstari wa 3 anasema, kwa maana kwa neema mmeokolewa. Sorry. Kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kuliko impasavyo kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu. Kila mtu kiasi cha imani. Kwa ni Mungu ndio anagawa kiasi cha imani. Yaani Mungu ndio mtoaji wa kiasi cha imani. Kwa kazi yako ni kushughulika na kile kiasi cha imani ulichokipata ili kikue, ili kifanye mazoezi, ili kiwe imara. Lakini ndio maana Mungu atawahukumu watu wote ambao hawatapokea wokovu, kwa sababu yeye japokuwa wokovu unapokelewa kwa njia ya imani, bado hiyo imani pia ametoa kwa kila mtu. Kwa hiyo kama mtu hatapokea wokovu asije akasema mimi nilishindwa kuamini. Ulishindwa kuamini? No, sio ulishindwa kuamini. Hukutaka Kukitumia kiasi cha imani alichokupa kumwamini Yesu. Ninaposema hivi, kila mtu ana kiasi cha imani kinachoweza kikamsaidia akamwamini Yesu kwamba alikufa, alifufuka kwa dhambi zake. Kwa maneno mengine, nakutia moyo ambaye una ndugu yako, hebu tenda tu kamshuhudie Injili, kwa sababu ana kiasi cha imani cha kumsaidia kumwamini Yesu. Just peleka habari njema. Haleluya. Anyway, Warumi pia, eti Warumi, Yohana 6:29. Yohana 6:29, uione jinsi ambavyo imani ni kipawa cha nani? Cha Mungu. 6:29 anasemaje hapa Yohana? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu. Hii ndiyo kazi ya Mungu. Hichi ndicho anachokifanya Mungu. Yaani hiki ndio kitu ambacho Mungu yuko busy nacho. Kitu gani hicho? Hii ndio kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Yaani Mungu yuko behind the scene, yuko sehemu fulani akifanya kazi gani? Akifanya kazi hii, kwamba mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Hii ndio maana nyingine ya mstari huu. Kazi ya Mungu ni ipi? Ni hii, wamwamini yeye aliyetumwa naye. Kwa Mungu, na katika kuhakikisha unamwamini yeye aliyetumwa naye, Mungu amefanya nini? Mungu amemgawia kila mtu kiasi cha imani. Haleluya. Hii ndio kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa naye. Hii ndio. So Warumi hiyo hiyo 10 mstari wa 17. Sasa hii ndio funga kazi. Mungu anamgawiaje kila mtu kiasi cha imani? Warumi 10 mstari wa 17 anatuongezea pale, anamaliza kwa kazi kabisa kwa kusema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo mara unapokuwa umefungua masikio yako kusikia neno la Kristo, unachokisikia pale na unachokipokea si tu neno la Kristo, ila unapokea imani, kwa sababu imani ndio usafiri wake huo. Mara utakapoona neno la Kristo, uwe na uhakika si tu neno la Kristo unachokipokea, unapokea imani. Kwa hiyo imani sasa haikutokana na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu. Hii inatuondolea presha ya kujaribu kumpendeza Mungu kinguvu. Kwa sababu naanza kujua sasa kwamba kumpendeza Mungu ni kumwamini na kazi zake alizozifanya pale msalabani. Kwa hiyo sio kwamba nifanyeje, nifanyeje, nifanyeje. Oh, by the way, yale matendo yangu yatabadilishwa kutokana na imani yangu, maana imani pasipo matendo imekufa, lakini key ni imani na sio matendo. Okay. Hii sasa pia inaonesha matendo ya Mungu kwamba si kwamba mimi nitafanya ili nipate. Ni matendo ya Mungu yamesababisha nipate. Yaani sio mimi nifanyeje ili nipate. Ni matendo ya Mungu tayari ameshajibu hilo swali, nifanyeje ili nipate. Kazi yangu mimi ni kupokea, ni kuamini. Haleluya. Hatukuokolewa kwa sababu kuna chochote tuliweza kufanya, kitu ambacho natakiwa tunoti, isipokuwa Mungu alitoa wokovu kwa njia ya neema na akatoa imani kama bomba la kutusaidia sisi kupokea wokovu. Sawa? Kwa ujumla hatukupokea wokovu kwa sababu kuna kitu chochote tulichokifanya, isipokuwa Mungu alifanya kitu gani? Alileta wokovu kwa njia ya neema yake, kwa njia ya imani, au neema ya Mungu iliachilia wokovu ambao tukaupokea kwa njia ya imani. Sasa sehemu yetu ni nini? Hii inatupa changamoto ya sisi tuache kuishi kwa kujisifu. Badala yake tuishi kwa kunyenyekea. Inatufanya tuwe wadogo kwamba wokovu huu sikupambania, nimeupokea. Si unajua kwamba nyumba kama hujajenga wewe umeachiwa, inabidi usijisifie sana. Kuna watu bana wanakuwaga wamepewa tu nyumba bana, hii nyumba simamia. Simamia hii nyumba bwana we. Yaani anavyoishi kama yeye ndo alijenga. Mnafanya tu, mnaweka mchafua chafua tu nyumba, kajenga ya kwenu maneno. Bwana we, kumbe ndio kwanza kapewa tu asimamie ile nyumba. Kwamba bwana simamia ile nyumba, afu kodi tutakuwa unachukua percent pale. We tatizo. Lakini Ukikumbuka kwamba hii nyumba si umepewa tu Bwana, unakuwa mnyenyekevu. Haleluya. Ndivyo ambavyo tumepokea wokovu na sisi tunakuwa wanyenyekevu kwa sababu tumepokea tu, hatukuupambania, tumeupokea tu. Haleluya. Ijapokuwa ni kitu kikubwa. Kwa hiyo sisi tutaishi kwa furaha, lakini pia kwa unyenyekevu. Tutafurahi kwa sababu wokovu ni kitu kikubwa, hii kikubwa sana, huwezi kukaa kimya na kitu kama hichi. Lakini unakuwa mnyenyekevu kwa sababu hujakipambania, umepewa bure. Haleluya. To him is not free. Yes, kwetu sisi wokovu ni bure, lakini kwa Mungu sio bure, kwa sababu amegharamia kwa kujitoa mwenyewe kuja kufa msalabani kwa ajili yetu. Kwa hiyo kwetu wokovu ni bure, lakini kwa Mungu wokovu sio bure. Sasa hapo kunaleta tofauti. Mstari huu pia unaleta tofauti ya dini zingine zote unazozijua wewe, labda na ya kwenu ikiwemo, na wokovu au na Ukristo. Dini zingine inabidi ufanye kitu ili Mungu, yani upate neema mbele za Mungu, yani ufanye kitu katika harakati za kumtafuta Mungu. No. Ukristo, Mungu amefanya kitu katika harakati za kukutafuta wewe. Umenipata? Ehe, amefanya kitu, amemtoa mwanae, mwanae amekufa msalabani kwa ajili yako, amekufa na kufufuka ili akupate wewe. Dini zingine, wewe ndio unafanya kitu ili umpate Mungu. Itabidi utoe kafara, itabidi utoe sadaka, itabidi utende matendo haya, usitende matendo haya, utende haya, usitende haya ili umpate Mungu. Lakini Ukristo, sisi tulikuwa tunaendelea na matendo yetu maovu, yeye akatoka alikotoka akaja. Kwa wokovu ni Mungu kuja, sisi kupokea. Dini ni wewe kufanya ili upokelewe mbele za Mungu. Mungu ni mpokeaji kwenye dini. Ndio maana dini imefeli. My God. Matumizi. Kwa maana hiyo sasa, acha kuangalia namna ya kutumia juhudi kwamba umpendeze Mungu. Badala yake shukuru kwamba umempendeza Mungu hivyo hivyo ulivyo. Ulipokuwa bado una dhambi nyingi kuliko saizi, ulikuwa umempendeza Mungu, ndio maana akafa kwa ajili yako. Kwa badala ya kujicondemn na kujihukumu, hebu anza kwanza kushukuru kwamba nakushukuru kwa sababu hivi uliwezaje kunipenda mimi mwenye dhambi namna ile? Yaani kaa hapo. Ndio maana huu mstari unakuposition kwenye kushukuru zaidi kwa ajili ya matendo ya Mungu ambayo anatenda kwa ajili yako kuliko kwenye kujilaumu na kuona kwamba Mungu hapendezwi nawe. Wakati kuna sehemu moja nilienda nimehudhuria ile ibada, akaja nabii mmoja akawa anatabiri pale. Katika kutabiri akanifikia na mimi. Akasema Mungu amechukizwa sana na wewe. Mungu anachukia mambo yako. Yaani Mungu ananichukia. So nilisikiliza tu kwa heshima kwa sababu ni ibada, nisitake kuvuruga, lakini nikatamani nimchallenge kwamba Mungu amechukizwa na mimi. Yeah. Sijui alitaka kuongelea nini, but whatever the case. Sisemi kwamba kila kitu nachokifanya mimi kinampendeza Mungu. Bado ninazidi kukua katika Kristo na kukulia wokovu. Kwa hiyo najitahidi kumjua Mungu na kujua namna gani nitende ili nionyeshe nimeupokea wokovu wa Mungu kwa watu. But mimi challenge yangu kwake ikawa ni kwamba kama alikuwa ananipenda zamani, wakati ndio nipo kwenye dhambi kabisa, ni chubwa chubwa ninaogelea, eti saizi nimetoka najitahidi kujikausha, kwamba kumbe hiki sio sawa na hiki sio sawa na hiki sio sawa, eti sasa ndo nimemkwaza Mungu kuliko zamani. Hawa manabii hawa bana wengine. Okay. Sasa kumbe tunatakiwa kutubu kwa vile ambavyo tulikuwa tunajitahidi kwamba tutamshawishi Mungu kwa matendo yetu. Naposema kutubu sio kusema natubu natubu natubu, namaanisha badilisha mtazamo. Kutubu ni kubadilisha mtazamo kwamba kumbe simpendezi Mungu kwa matendo yangu, nampendeza Mungu kwa imani yangu. Alafu imani yangu itabadilisha matendo yangu. Lakini Mungu nipatie pia neema ya kuwaendea wengine ili niweze kushirikishana nao nini? Neema hii ya wokovu inayopatikana katika Waefeso 2 mstari wa 8. Oh, thank you Jesus. Kwa hiyo kama kuna mambo ya muhimu ya kuyafanya katika mstari huu ni kubadilisha mtazamo. Badala ya kuwa na ule mtazamo kwamba Mungu, mimi naanza, Mungu anaitikia. Mstari huu unatutaka tujue kwamba yeye ameanza, sisi tunaitikia. Amina.
Yes, sasa mstari wa 9 umeunganika kabisa na mstari wa 8 kiasi kwamba nimetumia nguvu, yani natumia nguvu katika kuutenganisha. Huu ujumbe unaendelea. Nini kinaendelea katika mstari unaofuata? Usikose. Karibu sana.